Shoga yangu. Na ino kaanza lini kazi ya uganga?
Shoga yangu mimi hata sielewi. Maana mimi mazingira ya pale nyumbani ndo sielewi kabisa, maana Ino anaamka asubuhi mzima, jioni mganga. Ndo hivyo.
Hivi inawezekanaje mtu anaamka tu anakuwa mganga?
Ndo hivyo shoga yangu. Vipi na kuhusu Baha? Nasikia naye ni mganga.
Mambo ni magumu. Mimi mwenyewe sielewi. Ilikuwa hivi.
Ila sasa umenichosha bana Abdul.
Tukiweka na bera.
Karaka ameni kan ba amena.
Nimekusikia.
Habari zenu?
Salama.
Salama, mambo vipi?
Safi, vipi?
Safi si.
Kwema.
Kwema kwema.
Samani jamani, naombeni munisaidie
Nikusaidie nini?
hata angalau 500 tu jamani,
500.
500 tu jamani, hata nkanywe chai jamani.
500. Unamuelewa lakini huyo anasemaje hapa?
Nimemwelewa mume wangu.
500, mtu na ndevu zake hizi zimejaa mdomoni anatuomba 500 sisi.
Msaidie mume wangu.
Alafu na wewe hapa tutoe msaada, sawa? Mandevu yako kijana mdogo mdogo unatuomba sisi 500. Unadhani tunapata wapi huku kijijini? Acha basi kutusumbua. Ndio nimeoa juzi. Kwa hiyo sitaki shombo mimi.
Dada, naomba unisaidie, unisaidie dada,
Sawa.
Wewe unafanyaje?
Chukua hapa na kutosha.
yote jamani.
Chukua kaka.
Mwanamke asante.
Haya, asante.
Sawa.
Twende bana. Na wewe mke wangu unatoa kitu yaani si wewe.
Mume wangu lakini.
Nimekuoa juzi tu.
Ni kweli lakini sikaomba msaada yule.
Wewe si utatoa unga hata ndani wewe.
Mume wangu. Kaomba msaada ile inabidi tumsaidie.
Twende bana. Simu naona message inaingia kwenye simu yangu.
Nani wewe mchepuko?
Sijajua labda itakuwa kweli. Soma hiyo message hapo. Ujue mume wako sina mchepuko. Yaani wewe ndo wa milele kwangu kan kilogama kwenye himaya yangu. Hapa imeandika nini the best nini? Eh?
Umeshinda milioni 5.
Nini? Acha basi.
Hebu angalia.
Awe mke wangu mwanangu kweli asi. Yaani kweli milioni 5 wakati hapa imeandikwa tu dakika 5. Asi mke wangu sasa hamna.
Nimekutalia.
Naona silver zinaanguka hata usemi. Unajua ile shamba la pale mbele ile inahitaji kulima. Na mvua ndo hii inatiririka kama maji.
Itabidi kesho tuwahi kuamka ili tukalime. Saidie.
Naingia mno. Toka bana. Mtu umetumwa nini?
Nakuomba
Da! Umetumwa.
mwache.
Umetumwa. Umetumwa. Umetumwa.
Mwache.
Niachie basi.
Mwache.
Mwache.
Chezi time unakuja kutuharibia tu sisi.
Mwache.
Hujawaona wengine?
Twende bwana tuondoke, ni nini lakini?
Umbo kasoro mkia wewe.
Mwache bwana twende.
Alafu na wewe unaona kabisa anatuharibia yule mtoto.
Mwache Baislam. Sasa si amekuja na mambo yake, mtoto ni wa nini lakini?
Unanikumbuka?
Unanikumbuka?
Hapana. Nimekukumbuka. Naomba nisamehe. Sintarudia tena kumdharau mtu. Nisamehe si. Sintarudia kabisa yani. Samehe si.
Wewe kuanzia leo hutafanya kazi zako, utafanya kazi zangu. Kuanzia leo hutaitwa jina lako, utaitwa jina langu.
Sibene awe wa wada baba tamsuma werize wakamaze tuma weriga. Margwe, nitakupiga tena safari hii, nitakupiga haswa na upiga hadi usawa wako.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu.
Pole sana rafiki yangu,
Asante ndugu yangu.
ila usijali, kuna jambo tutazungumza. Kwa sasa muda umeisha. Sawa?
Sawa shoga yangu, mimi nitasubiria.
Chelewa kurudi hivi.
Hamna shida.
Basi sawa, mwangalie angalia basi mdogo wako, si unajua na tatizo la kutokuona. Sichelewi, narudi sasa hivi.
Mdogo usichelewe, unajua matatizo ya kaka.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisalanga.
Kubisalanga.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumwalelo.
Hivi unaelewa hao wanachokifanya kweli?
Waelewa wapi? Kelele lao ni lile lile, kuna zaidi. Matatizo ni yale yale. Kaka, mi bora nikwambie tu kitu cha busara kuliko tukae hapa kama mwali. Tuende zetu hata kule chini kule mabondeni tukatembee.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisalanga.
Kubisalanga.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumwalelo.
Ongea jambo la maana muda wote, maana tumekaa kila siku tumekaa tu humu ndani. Twende hata tukatembe tembe, ila tunatakiwa tuwahi kurudi kabla mama hajaja.
Tutawahi, wewe si unaona? Kwani wewe huoni?
Naona ndio maana nakwambia tunatakiwa tuwahi.
Sasa wewe utanipa maelekezo la kuwahi.
Sawa, ila ukizingua na kuacha huko.
Sasa utaniachaje molo langu silitauma? Wewe tilia mkazo twende bwana.
Subiri wewe jifanya na kelele, tilia mkazo twende bwana.
Sasa mbona kama unanikosoa au kwa ajili unaona ni?
Chenche kule. Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisalanga.
Kubisalanga.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumuwalelo.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisalanga.
Kubisalanga.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumuwalelo.
Saturate me in your anointing, my Jesus. Saturate me in your presence. I need more of your We need more of
Nakusikia.
Tunahitaji uwepo wako katika
Sawa baba, na sisi ndo tupo kwenye maombi hapa.
Wewe ni mweza wa ajabu, ni katika damu ya Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Sawa baba.
Baba, nakuomba asante. Wewe ni mweza wa ajabu. Asante Jehova. Asante Bwana, naamini umesikia maombi yetu, umesikia na kilio chetu.
Godi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Samahani, eti umeona watoto wangu?
Ah, wakina Amina?
Ndio.
Kuna muda niliwaona wanaelekea kwa kina Isa huku hivi, walikuwa watatu.
Wameenda kwa kina Isa?
Eh.
Ah, afadhali. Haya mwanangu.
Ah.
Amina. Ni nini mnafanya jamani hapa?
Mama, hii ndiyo njia sahihi tuliyoiamini.
Njia sahihi?
Ndiyo mama, hata mimi sikuwa naamini, ila hii ndiyo nguvu pekee ipitayo nguvu zote.
Mama, usiwe na hofu. Amina, Laila,
Twendeni nyumbani, maana baba yuko njiani. Sawa?
Blaza, kaa chini. Blaza, mbona matatizo kila siku anaga ya tatizo ni nini? Tuamke na wewe. Ah. Blaza. Blaza, amka bana, mbona matatizo kila siku ni kwetu tu? Kwani watu wengine hayaumwagwi? Blaza, tuamke na wewe. Blaza, Blaza amka! Msaada! Msaada! Yalogera, mbona ni mnoma baya West? Msaada! Watu! Blaza! Blaza, amka! Blaza! Blaza, tuamke na wewe. Ah.
Kuna jambo sio la kawaida. Ngoja nikaone. Oh my God.
Msaada!
Subiri. Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope, nyamaza, usiogope.
Wewe ni nani?
Usiogope. Usiogope, mimi ni mchungaji, usiogope. Yuko Mungu anayeweza, usiogope. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Usiogope. Nyamaza kulia.
Msaidie ndugu zangu bana.
Usiogope. Baba, kwa jina la Yesu. Korabosaka. Ninaamuru sasa hivi kila nguvu ya giza iliyomkamata sasa hivi, ninaamuru uchawi na uganga, ninaamuru power kwa jina la Yesu, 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 power kwa damu ya mwana-kondoo.
Unamfanyaje ndugu?
Nguvu ya Yesu Kristo, naachilia moto, moto, kila silaha itakayofika juu yao haitafanikiwa. Fire kwa jina la Yesu. Silaha ya uchawi toeka kwa jina la Yesu, toeka kuanzia sasa, toeka kwa jina la Yesu, toeka kuanzia sasa, toeka kwa mwana-kondoo, toeka kwa jina la Yesu, toeka mashetani wote
Mwache kakalangu. Mwache kakalangu. Mwache.
Sawa watoto wangu kweli wale?
Mama, ndio wenyewe.
Ndiyo mama, toa hofu. Yule mtu nilikuwa nikimzungumzia ndo yule.
Ni nani yule?
Ni mchungaji yule mama.
Ni mchungaji?
Ni mchungaji.
kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kila silaha itakayofika juu yake haitafanikiwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo.
Kaka amka.
Koraboshakarabosika korabosakaraboshaka yarabosakapa. Kuanzia sasa adui zako wameangamia. Yesu umeshinda, Yesu umeshinda, Yesu umeshinda, Yesu umeshinda, Yesu umeshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Kaka langu amka.
Yes, mwana kondoo ameshinda, mwana kondoo ameshinda. Naamuru uzima wako kuanzia sasa, kwa maana imeandikwa, umethibitika katika haki. Utakuwa mbali na kuonewa kuanzia sasa.
Mwache.
Uko mbali na kuonewa. Uchawi hautakuonea tena, uganga hautakuonea tena, ushirikina hautakuonea tena, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu.
Mbona kaka langu uchawi anajulia wapi? Mwache.
Na naamuru kuanzia sasa, kila roho ya upofu uliopandiwa ndani yako leo unaing'oa kwa jina la Yesu. Leo unaing'oa kuanzia sasa. Toeka katika upofu, toeka katika upofu, toeka, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka, funguka kwa sasa, funguka. Yes, Mungu jitukuze, Liinue jina lako, kwa maana umesema Zaburi 50:15, tutakapokuita nyakati za mateso na utakuja utusaidie na tulitukuze jina lako. Jitukuze Bwana. Fungua kijana huyu, funguka tena, na liondoa giza la kishetani. Kwa maana imeandikwa, inuka uangaze, macho yako yaangaze tena. Ona, ona kuanzia sasa, ona kwa Yesu. Yes, yes, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu. Umeshinda Bwana, umeikomboa familia hii kutoka katika jangwa la mateso. Naam, umewashindia. Jina lako litukuzwe Bwana. Jangwa la mateso haitakaa ndani yako tena, umefunguliwa kutoka kwenye uzinzi wako.
Mbona naona?
Yes, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu.
Naona. Brother.
Nalitukuza jina lako Bwana, naliinua jina lako Mfalme.
Naona. Unani?
Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, ameshinda.
Dada.
Yesu ni mkuu, ameshinda.
Naona.
Yesu ni mkuu, ameshinda, ameshinda.
Maana yangu iko wapi?
Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu, ameshinda. Haleluya, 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 haleluya.
Hii ni ya furaha sasa.
Wewe ni mtakatifu sana.
Hii ni ya furaha.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Nimerudi.
Tunalishangilia jina la Bwana, tunaitukuza jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe sana milele na milele. Ametenda mambo makuu.
Najua tu ni mwanati langu lilionisababisha.
Daudi akasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami. Haleluya. Nipelekeni kwa ndugu yangu.
We! Tulia hapo hapo.
Usiogope, Mungu yuko pamoja na sisi, wala msifadhaike. Tutashinda vita
We mwanamke, nilishakwambia usikanyage sabini yangu. Umekuja kufuata nini?
kwa jina la Yesu. Sasa hivi ninaamuru kila falme zako na nguvu zako nazikamata, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya mwanakondoo mahali hapa.
Kwera gonga molo argolela.
Naachilia damu ya mwanakondoo mahali hapa. Ninaachilia damu ya mwanakondoo pande zote.
Makhera gonga molo argolela.
Ninaachilia damu ya mwanakondoo kwenye anga zote.
Aha.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye ardhi hii ya mahali hapa ninamimina damu ya mwanakondoo.
Baba imakhera gonga molo argolela. Aha.
Yarabusakapa yandokoshakarabusaka Koria mandorobosaka yaraboshakapa.
Imakhera gonga molo argolela. Aha. Imakhera gonga molo argolela. Aha.
Naachilia moto, na mimi na moto wa Bwana. Naachilia moto, nami naachilia moto, moto kwa mwanakondoo. Naachilia moto mahali hapa, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Naachilia moto, ondoa uvuli wa shetani, na ondoa nguvu ya shetani, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru teketea kuanzia sasa, kwa maana imeandikwa, naam, na jambo lote kalifunga limefungwa na mbinguni. Ninawafunga kuanzia leo. Ninaangusha ngome zako, zile ngome zako, ngome za kiganga, ngome za kichawi, nazivunja. Vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, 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 teketea. Naamuru moto wa Roho Mtakatifu. Tunaachilia moto kwa maana imeandikwa, neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni moto lao. Naachilia moto wa Mungu utembee kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa hivi, ninaamuru kuanzia sasa hivi, kila roho yote iliyoachiliwa kwenye nyumba hii, kila roho zozote zilizoachiliwa kwenye nyumba hii, Bwana, tamalaki Bwana mahali hapa, tamalaki mahali hapa Bwana, kwa wako, kwa damu ya mwanakondoo, Nguvu yote, uchawi wote, upanga wote uliofanyika juu ya mtu huyu leo nauteketeza kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Naangamiza uchawi. Yandaramokori ya masakarabo yarabosokorobo shakaraba yandaramokori ya mashaka yakarabosaka yarabo shakarabosaka korabosaka
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, shetani huna mamlaka. Katika damu ya Yesu, katika damu ya mwana kondoo, ushindwe pepo,
Leta upako wako katika eneo
yandaramokori ya
kwa
hili Baba,
mashakarabosika
jina la Yesu.
wewe ni
yandaramokori ya
Shetani
mweza Baba.
masaka.
huna mamlaka.
Achilia uzima, uzima uingie kwako, uzima uingie kwako kuanzia sasa. Kila roho ya kifo, kila roho ya mauti inakushinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumualelo.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumualelo.
Mwanadamu, mwanadamu. Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumualelo.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumualelo.
Chenche kule.
Chenche kule.
Chenche kubisa.
Chenche kubisa.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Langa tulanga.
Langa tulanga.
Tumwalelo.
Tumualelo.
Chenche kule.
Msiogope, asema Bwana wa majeshi, kwa maana jambo hili
Chenche kubisa.
Sa.
litaisha.
Kubisa langa.
Kubisa langa.
Chenche kule.
Mahali hapa ninateka falme za giza, ninateka nguvu za giza, ninateka falme za giza kuanzia sasa.
Tumwalelo.
Korabosika ya makori masakarabo hekaramando ya mashakapa, na achilia nuru kwenye maisha yako, kuwa huru. Hakuna uchawi juu yako wala hakuna uganga juu yako. Mungu ni mwema, damu ya mwana-kondoo imekuisha tena. Mahali hapa Roho Mtakatifu ametamalaki, mahali hapa Roho Mtakatifu ametamalaki.
Chenche kule.
Bwana, leo nakushinda kwa jina la Yesu, leo nakushinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Chenche kubisa. Kubisa langa.
Ninaamuru kuanzia sasa ufalme wako wa giza ninauteka nyara kwa jina la Yesu.
Langa tulanga. Tumwalelo. Chenche kule.
Naamuru mahali hapa hakuna falme za giza tena, hakuna nguvu za giza tena.
Chenche kubisa. Kubisa langa.
Yarabo shakarabo saka eriamo shakarabo.
Langa tulanga.
Musa akamwambia wana wa Israeli, tazama Mungu wenu anatangulia mbele kama moto zao.
Langa tulanga.
Na achilia moto, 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 nateka wajumbe wako, na achilia moto na kuangamiza leo, kama vile Elia alivyoangamiza manabii wa Baali, nami nakuangamiza, nami nakuangamiza, nami nakuangamiza.
Tumwalelo. Chenche kule. Chenche kubisa. Chenche kule. Chenche kubisa. Kubisa langa.
Moto utembee, na achilia moto utembee, na achilia moto utembee. Chomoka ndani yake, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja huyo, mwachie mara moja, na achie mara moja, na achilia uweza, na achilia uweza wa moto wa Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, na shusha mahali hapa, na achilia uweza wa Roho Mtakatifu, na achilia uweza wa Roho Mtakatifu, na achia uweza.
Chenche kule. Chenche kubisa. Chenche kule.
Kila malaika wa kutoka mbinguni asimame kwenye nafasi yake sahihi, na majira haya wa kuvunja vunja madhabahu, ninavunja madhabahu, uchawi uteketee kwa moto, na achilia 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 moto, moto wa Mungu na macho, moto wa Mungu na nguvu, na achilia moto, ule moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto sahihi, na achilia moto sahihi, na achia moto, na achia moto, fire kwa jina la Yesu, fire kwa mwana kondoo, fire kwa jina la Yesu, fire kuanzia sasa, fire kwa mwana kondoo, fire kwa jina la Yesu, fire kwa mwana kondoo, fire kuanzia leo. Navunja ngao za kichawi, navunja ngao za kiganga, ninavunja kuanzia leo, vunjika mara moja, vunjika mara moja, jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Falme za giza zimeangamia, zimeteketea kuanzia leo, zimevunjika kwa jina la Yesu, zimevunjika leo. Hakuna falme za giza tena kwenye kijiji hiki. Tweka mara moja kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, mwana wa Adamu akikuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Umekuwa huru kuanzia leo, natangaza huru wako, natangaza kufunguliwa. Umekuwa huru kuanzia sasa. Asante Yesu kwa kuwa umemfungua kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Umekuwa huru katika jina la Yesu. Umefunguliwa leo, umefunguliwa leo. Uko mbali na kuonewa, au utatumika tena na mashetani. Umefunguliwa leo. Ni kama ule mchawi aliyeteketezwa uganga wake, naye akawekwa huru akamtumikia Bwana Yesu. Ninaamuru kuanzia leo, hautatumika na uganga tena, hautatumika na uchawi tena. Umewekwa huru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umekuwa huru leo, umekuwa huru leo, umekuwa huru leo, umekuwa huru leo, umekuwa huru leo. Leo umeingia nuruni, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekwisha kuzukia kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu.
Wanangu, naomba mnisamehe kwa haya yote yaliyotendeka mahali. Nilifikiri nilivyokuwa naabudu mizimu kwa msaada wangu, kumbe ndio nawateketeza hivi hivi nawaona. Ino mwanangu, naomba unisamehe, sijategemea kama yangetokea haya. Johnson, naomba nisamehe mwanangu. Laiti ningejua haya yangetokea, nahisi nisingekubali kuabudu mizimu. Naomba nisamehe mwanangu. Isa, nimeamua kutubu mbele zenu. Yaani laiti ningejua yangetokea haya, nisingekubali kuabudu mizimu. Naombeni mnisamehe wanangu, natubu mbele zenu, naombeni mnisamehe, naombeni mnisamehe. Sijategemea kama yangetokea haya.
Haya yote yametokea kwa sababu ya kutokujua, na siku zote mashetani wanatumia akili kukamata akili za wanadamu ili kuwatumikia. Biblia inasema kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema bali Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho yatokayo kwa mashetani. Kwa hiyo shetani anaweza kumdanganya mwanadamu, lakini leo neema imeingia kwenye nyumba yenu. Yesu Kristo amewapenda tena na kuwaokoa. Hivi leo mmekuwa huru na wala hamtaonewa tena. Biblia inasema mwana wa Adamu akikuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Hivi leo mko huru. Biblia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo amani na imani yenu mumwelekeze Yesu Kristo, kwa maana alikufa msalabani kwa ajili yetu na damu yake imetumika kama utakaso wa kututakasa. Biblia inasema tangia Torati hata sasa vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu hapana ondoleo la dhambi. Kwa hiyo dhambi zinaondolewa kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo leo ninawasihi, ninawaomba ni kumpokea Yesu ili Yesu Kristo akae ndani ya mioyo yenu na maisha yenu yatakuwa mapya kabisa. Biblia inasema tazama ya kale yamekwisha, na mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamekwisha, mmekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo mkimpokea Yesu mioyoni mwenu mtakuwa wapya kabisa. Hivyo leo ninaomba mumpokee Bwana Yesu. Je, mko tayari? Basi nataka niwaongoze sala ya toba. Tumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kila kitu kitakuwa safi kabisa. Naomba tupige magoti kwa ajili ya kupokea sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba utusamee.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba utusamehe.
Sisi ni watoto wako, tulikutenda dhambi kwa kujua ama kutokujua, kwa mawazo yetu na kwa maneno yetu, tulitumikia mizimu pasipo kujua.
Sisi ni watoto wako, tulikutenda dhambi kwa kujua na kutokujua, kwa mawazo yetu na kwa maneno yetu, tulitumikia mizimu pasipo kujua.
Nyosha mikono yako chini waombee. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Watoto wako wamekupokea. Tazama jioni ya leo, neema yako iwe ndani yao tena, uwalinde nyakati zote, kwa maana Yesu akasema, hawa nimewakabidhi katika mikono yako na hakuna atakayepotea kamwe. Ninawakabidhi katika mikono yako Bwana Yesu. Uwalinde Bwana, uwalinde mchana, uwalinde usiku, uwalinde nyakati zote kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Adui asipate kuwazuru tena kuanzia leo. Ninakemea nguvu za adui kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Maisha yenu yamekuwa mapya, Na Mungu amewapokea. Mmekuwa wapya leo kwa jina la Yesu. Leo mmekuwa wapya kwa jina la Yesu. Mmekuwa wapya kwa jina la Yesu. Mama, songa mbele. Familia yako imekuwa mpya leo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Aliye kipofu ameona kabisa. Haleluya. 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 Amen.